My name is Dr. Consolata Mutisya. I'm the CCM Education, Machakos County. Today, with my team of Vocational Training Department, we went round to see our trainees who are in the program of Machakos Youth Empowerment Program. This program was launched by Her Excellency, the Governor of Machakos County, Madam Wavinya Ndeti, on 8th of January, where we picked 1,000 trainees. These trainees were picked from the different wards of our county, the 40 wards of our county, and the 1,000 of them were divided into 5 vocational training centers, starting with Chemutheke, Masii, Matuu, Mitaboni, and Kituluni, our 5 centers of excellence for our vocational training learning. Our students have been doing different courses. The course they chose is what they are training in. Like here in Chemutheke, we have 5 courses. We have catering, we have masonry, we have electrical and electronics, we have motor vehicle, we have hairdressing. So we have all the courses which are marketable in our institutions. So our students are going on with the training, and from July, I mean from April 7th, they will be sitting for their NITA exam. And then after that, they'll be graduating to go out there and start their own businesses or get employed or even come back to school and continue with their learning. I would like to urge the politicians of Machakos County who are politicizing this project. This is not a project to politicize. This is a project which is touching on people's lives. It touches on people's children. When you call people's children militia, it is very disrespectful to the parents and to these pupils. The way you've seen, they are very interested and they are happy with what they are doing. It is wrong to call people to talk of something you are not, you don't have facts. Come and get facts from us. We'll tell you what this project is. This project is meant to improve the lives of children who maybe would not have had any training. So kindly, instead of politicizing this, come and join us. Let us help these young people. There are so many young people in Machakos who want training and who are waiting for the next cohort. But when you start politicizing this project, which is very impactful, which everybody in the whole country is looking at it and admiring it, then we don't know which side of this county you are in. And I'm asking parents, do not listen to those politicians who are talking for the sake of talking. Listen to the county government of Machakos. We are here to help our children. These are our children. Her Excellency the Governor says these are our children, and she'll treat them like her own, and she wants the best for them. So kindly, instead of going for look for other areas to politicize, but do not politicize on education. Kindly.
My name is Rachel Ndivo, the center manager of Chemutheke Vocational Training Center. I received 200 students for MYS program who transited from the boot camp to this institution, and we are very grateful. We are impacting their lives positively in various courses. We have 5 training areas here. We have dressing and beauty therapy, food and beverage, and production and service. We have electrical and electronics, ICT and event management, and then motor vehicle mechanics. We have received materials for the trainees, and they're really gaining much from this program. Congratulations to our governor. We are very grateful.
So initially, before I joined the bootcamp, I had already finished school. I was at home doing a couple of businesses here and there, hustling. And I am really glad that I was also chosen to come and join this training. From the training, the bootcamp, to the school, that we are learning more skills and we will do our best to be the best. Kwa majina naitwa Dennis Mwadime, nimetoka Mudhwani. Nimeshukuru sana kwa hii program yenye tuko nayo, Youth Empowerment Program imeweza kutusaidia sana kama vijana. Nilikuwa nyumbani tu bila kitu ya kufanya kwa sababu nilikuwa nimemaliza shule, sikuwa nimepata kazi, lakini kwa hii program imeweza kujisaidia sana, kwani tulipata skills za pale training, tulifundishwa discipline, tuliweza kupata pia mindset training, Na baada ya training ya huko bootcamp tukaweza kuletwa kwa vocational trainings. Tumeweza kupata skills tofauti tofauti kwa sababu kuna class ya hairdressing, kuna classes za food and beverage, kuna classes za electrical, na sisi wote tunaweza kupata maarifa na skills zenye tutaweza kutumia tukiweza kumaliza hii masomo. Na nafurahia sana kwa
Hapo juu umesema skills, sahii sema yako wewe kama wewe.
mimi mwenyewe ninasomea food and beverage na natamani sana kuwa chef, na kwa yale yenye nayopata masomo yote nashukuru Mungu sana, kwani nitaweza kuitumia nikiweza kutoka shule niende kuapply huko nje, kwani kazi si rahisi kupata, lakini nikiweza kupata maarifa naweza kufanya kazi yote, naweza kujifungulia, kujiemploy mimi mwenyewe na niweze kujisaidia, kwani kazi sio mingi sasa kwa saa hii. Na tunashukuru sana kwa youth empowerment, imeweza kutusaidia sisi wote. Jana tulikuwa huku nje hatuna kazi, wengine walikuwa wanashughulika na mambo haifai, mihadarati, lakini kwa sasa hii tumeweza kupata kitu ya kufanya na tumefunzwa mambo mengi sana tulipokuwa camp na pia hapa vocational training.
My name is Esther Nzula Mutunga from Mumbuni Northward. Here at Chemutheke Vocational Training Center, taking beauty therapy as the course. Once we first went for a boot camp for 1 month, it was so good. We were trained, we got disciplined, we got to learn how to mingle with different people, how to handle different characters of people, and we are really grateful for that. So before I got this, so I got to know about this whole organization, I was just seated at home, I just finished high school, no certain plan, but I thank God that our governor has a plan for the youth of Machakos, a great plan. She's going to make us great people in this life, and we are really grateful for that. So as we continue doing the courses that we are allocated to do, we are really grateful and we are really promising to do our best. We are going to make you proud, and we love you so much, our mother, Governor Wavinya Ndeti. Thank you.
Haya. Kikamba.
Kwa majina naitwa Faith Ndinda, nimepitia MYS that yenye ilianzishwa na governor, that youth empowerment, na tuka undergo the training, then tukakuja hapa. The training was phase 1, then tukakuja phase 2 ambao tulikuwa tunakuja kupata the skills zenye zitatu empower into the society. I'm doing catering, that is food and beverage, and I'm very humbled to be here. Nimemaliza shule, I had some years back home. Nilikuwa tunangoja tu that hali ya kutafuta, but hii empowerment wakati ilikuja, I was very privileged kwenda na nimepata a lot of skills, maana nikitoka hapa najua nitakuwa a very good chef. I can still continue reading and still I can get an employment because I already have the skills. That is a good thing to us, imetusaidia sana. Na tunazidi kuomba this empowerment iendelee ili ipate wanarika wengi. Wanarika wengi tu tulikuwa tu just around there, wengine wakaingia drugs, mimba za mapema, but kupitia this empowerment tutaweza kutoka mahali hapo. Sana sana wasichana tutaendelea, maana tuko na the skills, hatutategemea pesa ya mtu. Tutaenda si wenyewe tujifanyie kazi na tuweze kujisimamisha na familia zetu. Hii miradi itasaidia sana vijana kupata kazi, kwa maana hii wakati nchi yetu imefika, tunahitaji the skills, na ukiwa na skills ukienda nyumbani unaweza pata kuna ma events utaitwa na utakuwa that honored na privilege. Mtu akijua ume undergo the training na uko na the skills, watakuita na utapata that privilege ya kufanya kazi na utapata pesa. Pia tunafanya ya dressing and beauty. Watu ya dressing and beauty wanaweza enda hata nyumbani, you start your own business there, kusonga watu, na ni pesa tu ya haraka inakuja.
Sasa nimejua kupika, naweza himiza wengine waendelee kujoin juu tumefaidika sana. Nikitoka hapa nitafanya kazi yangu mwenyewe. Nikiwa nyumbani nilikuwa nafanya ka business kakaduka hivi, but for now nimekuwa mtu mwingine. Naweza himiza wengine wa join na waendelee hivyo hivyo.
Ya, kwa majina ni Mercy Mwende, nafanya department ya catering. Gavana wetu ametusaidia sana kukuja hapa. Tumekuwa na wakati mwema tangu tukue bootcamp, akatuleta kusoma na tunamshukuru kwa hiyo. And then nataka kushukuru Mungu kwa hiyo fursa. Nilikuwa nyumbani sikuwa nafanya kitu, ndio nilitoka shule but nikaingia. So namshukuru governor. Thank you.
Kwa majina naitwa Veronica Mbondo kutoka Masinga Sub County. Nilikuja hapa kupata skills ambapo tulianza na discipline, mahali tulipewa discipline na tukaletwa courses. Mahali nilikuja bila any skill na by the end of the day sahi nimekuwa a good hairdresser, naweza shuka mtu. So, nimesaidika sana na naweza enda huko nyumbani mashinani kwetu Masinga Sub County, niende nianze kazi yangu mimi mwenyewe. Nashukuru gavana kwa kuwa ameniwezesha na nimefika mahali nipo saa hii. Kutakuwa na upungufu wa hali pregnancy. Utapata wasichana watakuwa na skills ambapo watakuwa wanafanya na hawatakuwa na drugs na wasichana kuzaa mapema. Utapata wasichana wako na skills na wanaweza jiendeleza na kazi. Kwa hivyo imetusaidia sana sisi wasichana. Wengine wetu walipuuza sana, wengine walikuwa wanasema hii kitu ni scam, but ni kitu ni ukweli, inasaidia sana. Hiyo next recruitment mjitokeze kwa wingi, mpate kupata skills. Hii kitu ni ya ukweli na inasaidia sana.
This red one.
The red one tumefunika huku, kamera ioni.
Mm. Oh. Mm. Oh. Hii you are doing a good job. Congratulations.
Mimi naonyesha hata sijajua nini. Ile ni umbwa.
Kiswahili.
DJ.
Yo mimi ni nani, yo mimi ni nani, naweza pata